Naam, na katika pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, mpendwa msikilizaji, na eneo moja ambalo nilifika pale ni eneo la hapa Southlands hapa jijini Nairobi, Lang'ata, ambapo basi kuna dada mmoja wa hapa aliacha mpenzi wake kwenye giza alipozima simu baada ya kumtumia nauli amtembelee na kukosa kufika walivyokubaliana. Unajua watu wameagree, mnafika mahali mko kwenye uchumba, wakati ambapo mnaenda mnakutana Uhuru Park, mnaenda kwa hivyo baada ya kumtumia fare akazima simu. Sasa okay, hapa jijini Nairobi wakati wa COVID-19 itabidi watu wachanuliwe, au sio? Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo, na please usiwe tu mtu wa kutoatoa hela ovyo ovyo, utaoshwa my friend. Nikatufika katika eneo la kule Kithungo Mbooni, ambapo basi semekana kwamba jamaa mmoja hapa alimtema pia mwenzake baada ya kubaini kwamba alikuwa na njama ya kumfilisisha. Ushaiona wale watu ambao ndio mko kwenye mpango wa kutaka kuoana na kadhalika, lakini kila wakati akikupigia simu ni nitumie kama si credit, na ukimtumia credit inaisha bila wewe kupigiwa. Si credit, sio anakwambia oh, nipatie pesa fulani, sijui mafuta yangu ya nywele imeisha, nywele hizo tu anakwambia, lakini kitu kingine anakwambia, my friend, wewe sio ATM. He, chunga utajua ujui. Lakini huyu basi alijipanga mapema eneo la Mbooni kula, akasema hapa kimeumana. Nikatoka Mbooni nikafika, nikasema hapana. Nikafika katika eneo la Athi River hapa Sabaki, ambapo basi kuna mmoja hapa Athi River ambaye basi alimgombeza mkewe akimlaumu kwa kumpimia chakula. Yaani anasema mke wake akipika, mzee ndiye anafanya kazi, lakini mke anapika chakula alafu anapima kidogo. Kwani akamuuliza, wewe ndio unafanya kazi? Hapana. Wewe ndio unaleta pesa? Hapana. Mbona unanipimia chakula? Kwa hivyo ikaleta issues mpaka majirani wakatokea wanagombana, eti gombana juu ya chakula. Okay, na sio nafura. Ai. Okay, na ni chalo. Ai. Okay, acha niachie pale. Nikavuka mpaka kule eneo la Busia, Mundika. Kuna eneo linaloitwa Mundika kule Busia. Nimalizie pale ambapo kuna jamaa mmoja hapa basi alimtoroka mke alipogundua kwamba alikuwa rafiki wa karibu sana na mganga wa eneo hilo. Yaani mke wake atakuwaje ni rafiki wa karibu sana na mganga? Jamaa akajua hapa ni korogewa, nimekorogewa. Akasema ama nimekaliwa chapati sijui. Akachukua vitu zake. Siku hizi sijui ni kwa nini waume ndio wanahama wanaacha wake. Jamaa akachukua vitu zake chache, akaweka kwa mkokoteni, akaishia. Akaacha mke wake na nyumba na kila kitu. Akamwambia kaa kaa hapo. Akaishia. Okay. Haya basi ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Lipi limekubamba zaidi ama la kuhusu zaidi? Ndio mambo yalivyo pale tunapozidi kwa pamoja. Make sure umesubscribe kwa channel ya kwangu hapo chini tu, finya subscribe, tuwe marafiki, tusemezane zaidi, au sio? Shalom.